Inaitwa Livi Online TV. Cheki hii hapa kijanja uongeze CV. So michele michele wala ubebe CD. Tunakwenda kinamna
Hivi kuna maduka yametengwa na bima ya afya kwa ajili ya madawa kwa wazee. Ukikosa zahanati, ukikosa kituo cha afya, kuna maduka maalum ambayo yametengwa, unatakiwa kwenda kuchukua dawa. CCM oye! Habari njema kwa Wanakirumba. Tumehangaika na soko kila siku, mvua ikinyesha watu wanahangaika. Tumehangaika sana, lakini safari hii zimetengwa bilioni 13 ambazo zinakwenda kujenga upya soko la Kirumba, linaenda kuwekwa jengo la ghorofa pale. Lakini ili kufanya mandhari ya pale ipendeze, kutakuwa na barabara za lami ambazo zitazunguka maeneo yale. Barabara hizo zitapita katika eneo la KVCC, itapita pale Vuka, itapita Zenze, itapita la Cairo, ili mradi tu eneo lote linalozunguka na soko liweze kuwa na barabara za lami. CCM oye! Magufuli oye! Lakini tayari wenzetu wa Kivulini kwa kushirikiana na serikali tuliwaomba na tayari wamekwisha anza katika eneo la Kiloleli, wameboresha pale na wamekwenda mbali zaidi. Tunatambua kuna kina mama wafanyabiashara, lakini mama anakuwa na mtoto, hana mahala pa faragha pa kumnyonyesha mtoto wake. Tayari soko lile limeboreshwa na wanawake wametengewa eneo kwa ajili ya wao kunyonyesha watoto wao. CCM oye! Na nina uhakika soko hili litakapojengwa, huduma zote zitakuwepo kulingana na mahitaji ya soko, huduma zote zitakuwepo kulingana na hali halisi ya eneo husika. CCM oye! CCM safi! Naomba nije kwenye barabara. CCM oye! Namshukuru Wesa ameongelea barabara ambazo zinamgusa kama diwani, kwa sababu mara nyingi pia tunachanganya mambo. Unakuta barabara kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, Mheshimiwa mbunge, barabara yetu mbovu. Nakushukuru sana ndugu Wesa kwa sababu umejua kazi yako kama diwani, barabara zipi zinakuhusu. CCM oye! Lakini zinapokuhusu wewe zinanihusu na mimi. Chokoza hilo ili tuweze kufanya kazi pamoja. CCM oye! Lakini kama haitoshi, tayari kuna pesa zimetengwa kwa ajili ya barabara kutoka shule ya msingi Kirumba kwenda Kiyungi, imetengewa milioni 15 na laki 4 kwa ajili ya kuiboresha ili iweze kupitika muda wote. Lakini kuna barabara ya Kabuhoro kwenda Ziwani, tayari usanifu unazidi kuendelea pale, tuweze kuona, tuiombee pesa kwa sababu inakwenda katika eneo ambao uchumi wa Kirumba umelala. CCM oye! Lakini tunayo barabara ya mzunguko ambayo inatoka Mihama kwenda Ibanda mzunguko, tayari ile inawekewa lami kwa kilomita 3, tayari kilomita 1.5 imeshajengwa. Kwa ninachotaka kusema ndugu zangu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawekeza zaidi katika miundombinu, kwa sababu ukiwa na miundombinu ya uhakika, kwa vyovyote vile lazima kazi itakwenda kuwa nzuri. CCM oye! Lakini tunayo pia changamoto ambayo naitambua ipo, ni pamoja na hii barabara ambayo tumesimama hapa, ambayo inatoka pale inapita Sabato kwenda kwa Mzee Kingwa. CCM oye! Na barabara nyingine ya Pamba kwenda kule msikitini. Natambua changamoto hizo zipo, ni kuombe Wesa, ukishaingia hiyo iwe ni ajenda yetu pia kuhakikisha Kirumba inapendeza. Uchumi wa Ilemela umelala Kirumba katika soko lile la kimataifa. CCM oye! Ilemela kwa maana ya Kirumba ndiyo inayolisha Ilemela yote kwa ujumla wake, kwa sababu wafanyabiashara wengi wako hapa. Nimesikia pia kilio cha mwenyekiti aliyekuwa anaimba shairi akalilia ushuru, ushuru mkubwa. Naomba nikili wazi, nimelichukua, tutalifanyia kazi kuweza kuona. Lakini pamoja na hayo, zaidi ya kodi 64 zilifutwa katika sekta hiyo ya mazao ya uvuvi. Lakini bado kama changamoto ipo, kwa maana viwango vikubwa, hilo tunalichukua, tunaenda kulifanyia kazi. Lakini kwa kutambua hayo, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli tayari imetenga milioni 250 kwa ajili ya kuboresha mialo yetu, ukiwemo mwalo wa Mihama, mwalo wa Igombe TX pamoja na Kayenze. Lakini huduma yote ile ni mazao ya samaki yanayotoka kule yanakuja katika soko letu, lakini mengine yanakwenda katika viwanda vya samaki ambako yanafanywa mchakato. Tulizoea mazao ya samaki yanakwenda, yanavuliwa, yanaingia kwenye magari, yanakwenda nchi jirani, afu yanakwenda nchi za nje. Wale wakawa wanaonekana wana export kubwa ya samaki kuliko sisi hapa. Ukiacha soko la Kirumba Mwaloni tulilokuwa tunalitegemea, lakini samaki wabichi waliochakatwa walikuwa wanaonekana wanatoka nchi za jirani. Tunamshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege, kwa ajili ya kuongeza jumba la abiria, kwa ajili ya kuweka jumba la kupozea mazao yale yanaweza kukaa kwa masaa kadhaa, lakini pia Kinachoendelea pale, upanuzi wa uwanja wa ndege tayari umekamilika kwa kilomita 3.5, ambapo ni uwanja mrefu ambao haujawahi kutokea kwa maana ya Tanzania. CCM oye! Kwa hiyo ndege kubwa zote zinazobeba mazao ya samaki, na ambapo sisi zaidi ya 85% ya wilaya yetu ni ziwa. Kwa hiyo tunategemea zaidi uchumi kutoka katika ziwa letu. CCM oye! Kwa hiyo katika hilo mazao yetu sasa yatakuwa yanakwenda nchi za nje kwa kupitia uwanja wetu bila kwenda nchi za nje, bila kupitia nchi jirani. Matokeo yake fedha za kigeni zitaendelea kuongezeka hapa. CCM oye! Ameongea vizuri sana campaign manager. Anasema unatoa mazao yako ya samaki, unayachakata, unapanda treni yako kwa masaa kama 7 umefika Dar es Salaam. CCM oye! Samaki ikiwa bado freshi. Fursa hiyo wana Mwanza tunayo. Sisi tunaziwa. Standard gauge inawekwa hapa. Ukiunganisha miundombinu hiyo hatujatajirika. CCM oye! Naomba tumuunge mkono sana Dr. John Pombe Magufuli katika uwekezaji mkubwa anaofanya. Mikopo amelizungumzia Rose. Niombe kwenye mikopo, pamoja na kwamba vikundi 29 vimepata, lakini nasikitika kwa vijana. Vijana mnaogopa kuchukua mikopo ambayo haina riba. Dr. John Pombe Magufuli ameridhia pesa ile itoke. Inatoka bila riba, lakini vijana wanaogopa. Nimuombe pia mwenyekiti wangu wa vijana yuko hapa na katibu yuko hapa. Tukae na vijana tuwaulize tatizo ni nini. Pesa ile ipo kwa ajili yao, lakini hawachukui, ilobaki ni kina mama wanafaidika nayo. Niwaombe sana vijana, tusipoteze muda katika hili ili tuweze kuona ni jinsi gani tunafaidika na hilo. CCM oye! CCM. Naomba nije kwenye sekta ya ardhi ambayo ndio niliaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Niwapongeze sana wana Kirumba katika mitaa yetu ambao wameweza kufanyiwa zoezi la urasimishaji. Ni wazi ardhi unapokuwa nayo bila kuiongezea thamani, na ongezeko la thamani ni pale unapokuwa umepima na umemilikishwa. Niwaombe sana wana Kirumba, kasi ya upimaji, kasi ya umilikishaji bado sio kubwa ukilinganisha na hali halisi ambayo tuko nayo. Nimeangalia katika mitaa yetu yote tulionayo, bado kasi iko chini sana. CCM oye! Ninao mfano Ibanda wamepimiwa viwanja 864, waliochukua hati ni 602 tu. Mlimani wamepimiwa 1354, waliochukua ni 35 tu. Kabuhoro wamepimiwa 430, waliochukua ni 134 tu. Ninawaomba ili uwe na uwekezaji mzuri, uweze kukuza uchumi wako kwa kutumia ardhi yako, kamilisheni habari ya kumilikishwa ili mtumie hati zenu kwa shughuli za kimaendeleo. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, tutajikuta tunakwama. Na niwakumbushe wale watu wa Kabuhoro, wa Kigoto waliokuwa na mgogoro na polisi. Mwezi wa pili mwaka jana Dr. John Pombe Magufuli aliridhia watu wale wapimiwe, wamilikishwe maeneo yao. Tayari shughuli ile ilikwisha anza, lakini kasi ya kuchukua hati bado ni ndogo. Ndugu zangu, chukua hati uboreshe eneo lako, kwa sababu tayari ile ni mali yako na polisi wameshapewa eneo lingine. CCM oye! Lakini pia tumefuta migogoro mingi. Natambua wakati naingia kulikuwa na migogoro mingi sana, lakini nawathibitishia na kuhakikishia Ilemela sisi wenyewe ni vipofu, lakini kitaifa katika zoezi la urasimishaji Ilemela inaongoza kwa mwaka wa 3 mfululizo kitaifa. CCM oye! Lakini wana Ilemela hatuoni, tunalia migogoro ni mingi. Nimekuta migogoro mingi, lakini zaidi ya 90% hasa ya taasisi na wananchi yote imekwisha. Tunao wa Kigoto nao usema, tunao wa Nyakunguru Ilemela, tunao wa Lukobe umekwisha, tunao wa Jiwe Kuu umekwisha, tunao wa Mwanza umekwisha, tunao wa Bwiru Elimu umekwisha, tunao wa Nsumba kule Zenza umekwisha. CCM oye! Changamoto zilizobaki ni za mmoja mmoja na wengine wako mahakamani. Unapokuwa mahakamani sio rahisi kusaidiwa kwa sababu mpaka kesi ishe. Naomba tuendelee kuiamini serikali ya Dr. John Pombe Magufuli chini ya Chama cha Mapinduzi. Iko kwa ajili ya wanyonge, iko kwa ajili ya kuhakikisha uchumi wa taifa hili unakuwa. Tumefikia uchumi wa kati miaka 5 kabla. Wewe na mimi umeshiriki kwa kufanya biashara zako, kwa kufanya biashara kwa kibali cha 20,000 badala 100,000 na zaidi. Hiyo yote ni mafanikio katika sekta hiyo kwa Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Ndugu zangu, muda unanikimbia. Nakumbuka tarehe na natambua tarehe 27, siku moja kabla ya kufunga, siku ya kufunga kampeni, nitakuwa Kirumba Magomeni, na natambua pale tutayasema mengi mengi mengi.
Na changamoto ambazo zipo kama zipo mtazileta, zitakuwa zina majibu yake. CCM oye! Wangapi wako tayari kutoa kura kwa Dr. John Pombe Magufuli? CCM oye! Walio tayari wote naomba waseme ndio. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tunaombeni kura zote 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 za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Naomba nipige goti, msiseme na mimi nina vyuma. CCM oye!
CCM oye! Kirumba moto! Baada ya kusikiliza sera nzuri si matusi, baada ya kusikiliza hoja nzuri si vioja, wangapi sasa wanakwenda kupiga kura za ndio kwa CCM, kwa maana ya rais, mbunge pamoja na diwani? Asanteni ndugu zangu wana Kirumba, mmenyosha mikono yenu mchana kweupe. Mungu wenu aliye sirini amewashuhudia, na mkatende vivyo hivyo. Asanteni sana. CCM oye! CCM oye! Mumewaona? Mtawachagua? Mtamchagua mama yetu Angeline Mabula? Mtamchagua Wesa Juma?